Leo hii nimekuja na neno la Mungu na ujumbe wa siku ya leo ni faithful service to God, giving or offering faithful service to God. Kwa sababu faithfulness ama kama kuna kutumika, kutumika ni kwa muhimu sana vile ambavyo unatumika. Kutumika si kutumika tu bila kutumika kwa uaminifu. Kutumika si kutumika tu bila kutumika kwa uaminifu. Mbali inamhitaji mtumishi yeyote anayetumika kwa Mungu atumike kwa uaminifu na awe mtu ambaye amejawa na uaminifu hadi pomoni, hata ikiwezekana i overflow. The best part of it ni kuwa faithful to the last minute. Na our text today iko katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 25, Mathayo sura ya 25 mstari wa 13 hadi wa 30, Matthew 25 verse 13 through 30. Amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Okay. Hapa ni kifungu ambacho mfano ambao Yesu Kristo aliutoa, na mfano huu unaonyesha mafunzo ya watu walio waaminifu katika kazi, katika kutumika, katika kutenda kazi, katika kutekeleza majukumu yao hapa duniani. Kwa maana mtu yeyote hapa duniani, he has a purpose. He has a purpose, and again he's been called. Now, kwa wale wote ambao tumeokoka, you've been called to service. That is for everyone that calls upon the name of the Lord. Everyone that is born again, you have been called to service. Si watumishi wa Mungu mnao ama tunaowajua sana pastors, ama wale ambao unawajua sana prophets, apostles. Yeah? No, everyone that is born again, you have been called to service. Najua sasa jina watumishi lilikuja kuchanganya. Huyo ni mtumishi wa Bwana sawa, lakini mtumishi wa Mungu ni nani? It is everyone that is born again, called unto salvation. Kumwamini Yesu Kristo ni kukaribishwa katika utumishi, kufanya kazi. Kwa hivyo kama ni kukaribishwa kufanya kazi, ni kumaanisha hakuna cha kurudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. So Matthew chapter 25, wacha tusome hiyo text na Mungu atatubariki. Amen. So Matthew chapter 25 verse 13 kuelekea hadi 30. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Praise the name of the Lord. That word for the kingdom of heaven, Kiswahili inasema maana ufalme wa mbinguni ni mfano wa, inaashiria kwamba the other verse that is above there, which is 13, tells us that we watch. And verse 14 inaanza kwa kuelezea kwa nini nawaambia you watch. Kwa maana gani nawaambieni mkeshe? Why am I telling you to kukesha? It's because it is like a master or a man traveling into a far country, ambaye aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. In verse 15, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mmoja kwa kadiri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Wow, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wake akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta mbili akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako, ndiyo hiyo. Verse 26, Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mstari wa mwisho 30, na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Hallelujah. That is the text of today, ambayo it's quite long, lakini ina mfano ambao unatufunza kuhusu serving God faithfully with what we have received. Number one, ni vizuri kujua from this text that the Master Jesus is the Lord who entrusts us with his many excellent gifts or riches. Talanta ikihesabiwa ama hesabu ya zamani kama ingeletwa sasa hivi, it is equivalent to more than 100 million Kenya shillings. More than 100 million Kenya shillings. 100 million. Yes, 100 million. Na kwa hivyo wakati unasikia talanta moja, mbili, tatu ama tano, you can do the maths. Talanta moja is quite a very great lump sum of amount ama a great gift. Hivyo mbwana huyu ambaye anapatiana mali zake, anapatiana nyingi sana. Na kwa hivyo ina mfano hapa, the Master Jesus Christ, or the Lord, or the man who is going for a journey is our Lord Jesus Christ, who has excellent many gifts, many excellent gifts, and he has entrusted them, ameziaminia watu. Gifts of the Holy Spirit, that is of course Pentecostal power and capacity, ile uwezo wa kiroho. The power of the Holy Spirit, the gift of the Holy Spirit. Ametupatia even wealth also, mali ya kuonekana, fedha, dhahabu, kila kitu. Everything you have is his. And even reputation, hata kujulikana, wacha mali peke yake, hata sifa ulizo nazo, yeah, ni mali yake Bwana amekutunuku. Praise the name of the Lord. Ability yoyote ulio nayo ya kufanya jambo lolote, maybe like skills, yeah, even football skill, yeah, playing the keyboard, the guitar, yeah, camera iliyonimulika hapa, wenye wana huo ujuzi, everything, every ability that you have, it is God given. It is given by this man, the man Jesus Christ and our God. Praise the name of the living God. And these are all his goods. Hivi vyote ni mali yake. Listen to verse 14. Inasema namna gani? Aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Mali zake. Everything that we have received, that we have received. From who? From God. From our God. From the Master. Praise the name of the living God. And all has to be turned to a spiritual end, or to spiritual ends. Vitu vyote ambavyo unavitumia au ulivyo navyo lazima vitumike mpaka mwishowe, ama katika kuleta mambo, kuleta faida kwa mambo ya rohoni.
Praise the name of the living God. It is for the spiritual ends, not for the self-satisfaction or kujijengea jina, kujijengea sifa. Hizo zote ni za kuleta utukufu kwa Mungu. It is for the spiritual ends. Should be turned. Number two, we receive according to our abilities. Watu yeyote ambaye ameokoka unapokea kulingana na vile Bwana anaona uwezo wako ulivyo. Chochote ulicho nacho, usiseme kwamba ni kwa sababu fulani wamepewa sana kuniliko, ndio maana hao wanaweza kutumikia Mungu kuniliko. Hapana. It is all about your ability, their ability, his abilities, somebody else's ability. Okay? Amepewa afanye. Kwa hivyo kuweza kwake ni kulingana na vile Mungu aliona uwezo wake akampa zile gifts ama mali yake akamwaminia. So it is according to our abilities. That is in verse 15. Unto one he gave five, unto the other two, and the other one one. Each one according to his abilities, or each one according to his several ability. Praise the name of the Lord. So ability, you can have one ability, you can have two or several. Every person can have several abilities. So not necessarily one, but at least there is an ability in every person. At least an ability is there. Kwa hivyo kuna uwezo, kuna ule uwezo wake. Kila mtu ako na uwezo at least mmoja, hata kama si mingi. Praise the name of the living God. Now, in 1 Corinthians chapter 4 verse 1, the Bible says, Wakorintho wa kwanza sura ya 4, 1 Corinthians chapter 4 verse 1, Biblia inasema namna gani? Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mawakili, that we are ministers of Christ and stewards of the mysteries of God. God has entrusted unto us his mysteries. Ametuaminia utajiri wake mwingi sana ambao ni siri za mbinguni. Yeah? Siri za Mungu ni nyingi sana. Praise the name of the living God. So hata siri nazo tumeaminiwa na tumefanyika watumishi, ministers of Christ and stewards of the mysteries of God, waangalizi wake, kwa sababu Bwana ameona ya kwamba tunaweza kuangalia up to this much, you can be a good person in this area up to this much. This one is also able to do this, and therefore I give him this. I'll give him to look, to watch on that, to minister unto me with this. Praise the name of the living God, because it is according to our abilities. Number three, what we have been given, we trade with the same that we have been given. Kile ambacho umepatiwa, hujapatiwa ukiweke kwa mfuko, hujapatiwa you shelve it, haujapatiwa ukiweke kwa kafati, ukifungie kwa safe ama ukifungie kwa nyumba. Tikaa huko, mwenye mali akikuja nitakufungulia hapo, nikutoe, nikupeleke, nikupatie, nimrudishie. Haujapatiwa uifungie, haujapatiwa uilalishe chini, uikoseshe ama ukose kufanya kazi. We have been given to do business. Praise the name of the Lord. It is very important for you to know this. Chochote ulicho nacho, it's for business. Sio biashara ati venye tunafikirianga kuhusu biashara. It is the same picture, yes, because everything on the face of the earth is a picture of the truth of God's kingdom. Pigisha kazi ama vitu vipawa ulivyopewa biashara, sio kuitisha mali, lakini zimultiply, zimultiply. You do business, yani you be busy. The word business from the word busy, business. Kuwa busy ni business. So you need to have this business doing the work of God, business in the work of God, business in the things of God. Not business as in trading to get money for your own good, but to benefit the kingdom of God. In other words, to multiply and make it better for the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. In verse 16 through 18 katika Matthew 25, Matthew 25, hiyo verse yenye tumeona katika mstari wa 16 na wa mpaka wa 18, even without reading, you will find that it is a period now ambayo Bwana ameshapatiana mali akaondoka. Alipoondoka akaenda, wakabaki sasa wakifanya kitu. What were they doing? In verse 16, you can hear very clearly it being said. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. The same case verse 17, vile vile yule wa mbili. Na verse 18, lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, he dug a hole maybe or somewhere in the ground, na akaifunika kule, kaificha fedha ya bwana wake. 16, 17, 18, those verses, they talk about this period which is called the church period or the last dispensation, which is the dispensation of the church. Jesus Christ, the first advent, he has come. And then the second advent, when he is coming, he has not yet come. Between these two advents is this period. Ni period gani hiyo ambayo wewe na mimi tunafaa kufanya kazi? Tunafaa kufanyisha talanta tulizoachiwa na Mungu kazi, the gifts of the Holy Spirit kazi, kuaminika kufanya kazi katika shamba, katika ufalme wa Mungu. Verse 18, 16 to 18 is the period between the first and the second advent when we are working and doing the business of God. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Out of that we go to number 4. The master will surely come after the period is over. Number 4, this is the truth. Katika mfano huu, kweli uliopo ni kwamba the master ama Mungu mwenye mali hii, huyu Bwana mwenye mali hii atarudi. The master will surely come back, and very soon he is coming. Praise the name of the living God. Thank God kwa sababu ya yule wa talanta 5, talanta 2, walijua ya kwamba anaweza kuja anytime. As we started in verse 13, sema watch, yeah, kesheni kwa sababu hamujui wakati, yeah, na masaa. Hamujui wasaa wala masaa wala dakika. Hamuijui siku wala saa. Basi kesheni kwa sababu hamujui. These 5 talanta man, the 2 talanta man, walijua kukesha, working out with their talents, with their gifts, with what they have in the kingdom of God. And this dispensation time, between the first and the second advent of our Lord Jesus Christ, they have used it very well. Wameiwekeza vizuri, wakapata nini? Wakapata faida. Kwa hivyo Bwana wao walijua atakuja. And in verse 19, he surely did come. Verse 19 says, inasema ya kwamba after a long time, this is now the dispensation time. If I would replace that after a long time, I would say after the church dispensation, the Lord of those servants comes. And mark you, the word comes there is in everyday tense. In other words, like future tense. Let me not say every day, but somewhat like future tense. Servants comes. He is coming. Praise the name of the living God. And reckons with them, or settles account with them, accounts with them. Praise the name of the Lord. Baada ya siku nyingi akaja Bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu na wao, akawaitisha, wekeni hapa kila kitu na kazi yako yote uliyofanya na hiyo kitu. Praise the name of the Lord. So he comes, and very soon he is coming. Jesus Christ hajachelewa kuja. Namaanisha hivi, haja give up coming for the church. He has not given up the church or given up for the church or got tired about the church. No, he is still coming. Kwa hivyo wewe ambaye umeokoka, don't sleep, don't hesitate. Work out, work out. Make sure you are busy in this work, in these gifts, in these things that God has given to you. Because the Master has given us his things. What are you supposed to do with them? Make sure you do with them what you're supposed to do.
Because he is coming, and he is coming very soon. And in number 5, it is good to note also katika hii text ama katika hii mfano huu ya kwamba rewards will be given. Rewards will be given. After he comes, what do you expect apart from rewarding his good servants? Bwana Yesu asifiwe. So the master, when he comes, he comes and with rewards in his hands. Praise the name of the Lord. The Bible says in the book of Revelation somewhere ya kwamba tazama naja, naja upesi, na ujira wangu mkononi, kumlipa kila mtu kadri na kazi yake aliyoifanya. Behold, I am coming very soon. In my hands, wages. In my hands, malipo. Payment. Yeah. For what? For ile kazi ya mtu ameifanya. Kwa kazi, every work, everything that everybody has done, he will come pay for it. So for sure, he is coming. And he will come and reward every person. Rewards are in two categories. There is reward for those people who are good, and there is, okay, let me put it this way. There is positive rewards and there are negative rewards. Positive rewards ni ile kwa sababu umefanya vizuri, I will reward you because of this good. And because you have done evil, somebody else because of doing evil anarewardiwa kwa sababu ya kufanya maovu. And the reward of evil is evil. Reward for good is good. Praise the name of the living God. Na hivyo ndivyo hata ilivyo. Tumeonyeshwa hiyo katika shule. I have told you mambo yote inatendeka hapa duniani, mengi iko na ukweli wa ufalme wa mbinguni. Tunalipwa shule ama tunazawadiwa shule, tunapewa thawabu kwa sababu uliperform vizuri. Wow, he has been number one. Like me, I remember in primary school I was rewarded severally, being number one all the time, given kitabu sijui tulikuwa tunampa vitabu tatu na pencil sijui tatu na raba tatu ni zako. Alafu namba 2 vitabu mbili, pencil mbili, raba mbili. Namba 3 hivyo. So rewarding. But them that have not worked well wanaangaliwa tu na jicho la that's a reward. Kuangaliwa tu na jicho la huruma, oh, na kuhurumia. That's a reward. Mpaka mtu anajihurumia. Lakini hata hivyo ina mchanga moto, tie bidii. But now when it comes to this reward of heaven, it will now be like final. Wewe, you have been rewarded. Now, because of this goodness and being so wonderful, doing well, being good and being faithful. Listen to verse 21. Mwenye talanta 5 akaja kwake na akamwambia, akaleta nyingine 5 akasema, uliweka kwangu talanta 5, verse 20, tazama talanta nyingine 5 zilizopata faida. Bwana wake akamjibu akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako. Praise the name of the Lord. Ingia katika furaha ya bwana wako, maana ulikuwa mwaminifu kwa machache, nami nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Praise the name of the living God. Mambo mawili, nitakuweka juu ya mengi. Number 2, ingia katika furaha ya bwana wako. Praise the name of the Lord. Ingia katika furaha ya bwana wako. It is like this man, the master, alikuwa sasa na mahali ametenga. Mahali hapa, pande huu ni wa wale ambao wataenda katika furaha ya bwana wao, wameaminika. Upande huu mwingine ni wa wale ambao wataingia, watatupwa nje kuliko na kulia na kusaga meno. Kwa sababu yule wa talanta moja kando na yule wa talanta mbili na talanta 5 alikuja akasema, mimi nilijua wewe, niliona wewe ni mtu mgumu. Verse 24. Then one which had received one talent akaja, yule aliyepokea talanta moja akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Verse 25 ana continue na kusema, basi nikaogopa, nikaenda nikaficha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako, ndio hiyo hapo, achukua.
In other words, unayo iliyo yako. Kwa hivyo mimi hata usinihesabie mahali. He didn't take even that gift as his own, given by God to work it out for him. Praise the name of the Lord. Na remember, katika point ya pili tulisema mtu amepewa kulingana na ability na uweza ulio nao. Several abilities. The ability yenye huyu alikuwa amepewa, talanta moja, ilikuwa enough ya kufanya hivi. Verse 26. Bwana wake akamjibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Verse 27. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. That was the ability that he had. This man was a good investor. A good investor with only the little that he got. One talent. Kenya shillings more than 100 million. Angeweza kuweka ipate faida na at least ingekuja hata kama ni half of the amount. Praise the name of the living God. Na bwana wake angefurahia kwa sababu imeleta faida, at least faida. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. So the ability of this man was not to go and bury the talent. He was able, the master had known that he is able to go and invest in the bank, put it in the bank. Hao wengine watano na wa mbili na wa zile mbili walijulikana wangeweza kufanya biashara vizuri. They are good talkers, good movers. They can walk everywhere, Eastleigh, Gikomba. They can go south, west, north, east, or even where, north, south, kila mahali, central, kila mahali, out of the country, making sure that the business is thriving and moving. Why? Because they want to have a lot for the master. Therefore, the ability, there are several abilities, they were given more. And this one was known that he was maybe, hata labda angesema, mimi mguu yangu haitembei, mikono yangu haifanyi kazi vizuri. Sasa kwa hivyo mimi hata niliona ni vizuri tu nikalie hii talanta hapa, nitakupatia ukikuja. But that one is not an excuse. He was able to give orders and say, take it to the bank, save it for me, or go there with it, put it there. I cannot work, I cannot do anything, but do business for me. Then let me get the interest for my master. Malipo yake kutupwa nje upande huu sasa mwenye Bwana ametenga, nje kwenye giza na kilio na kusaga meno, kuhagarania magego, hiyo kilio. Sasa hawa wawili ndio nataka tuongee kuhusu dakika mbili. These people that are 5 talents and 2 talents, they have got the same and equal reward. Rewards will be given. 21 verse 21 verse 23. Waule wa talanta 5 akapata the same reward. And verse 23, yule wa talanta 2 akapata the same reward. And the praise that he got was according to doing well, well done. And number 2, being good. He was good. So it's like he hated evil so that he may do good. Maandiko inasema katika is it James 4:17? He who knows to do good and does not do it, he sins. Doing good is our responsibility, is our ability, is one of our requirements of the kingdom to be rewarded. Do good, hate evil. And number 3, which is the one and the only one that is ultimate quality for reward, faithfulness. They were faithful. He said, the master said, well done, good and faithful servant. You have been faithful over small matters, over small things, over meticulous things, over some simple things. Umekuwa mwaminifu. Hiyo inamaanisha namna gani Bwana akiwaambia hivyo? Chochote ambacho umepewa kiwe kidogo namna gani na Mungu, aminika nacho, aminika nacho, ama aminika mbele zake Mungu katika hiyo jambo. Aminika ili ya kwamba Bwana apate kutoa sifa juu yako at the end of it, that faithful, you have been faithful over small Matters. Therefore, what am I going to do? I will put you in charge of many things. In the book of Luke, it says, be a ruler of many cities. Yes, like 10, ruler of 10 cities, 10 talents, 10 cities, 2 talents, 2 cities. Praise the name of the Lord. The same parable in the book of Luke. But now here, he says, you have been faithful over little things or small things, then I'll make you ruler over many things. Praise the name of the Lord. And enter into the joy of your Father. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, there is a reward. And this reward is according to this ultimate quality called faithfulness. Uaminifu ni wa muhimu sana. Uaminifu katika ndoa, uaminifu katika mali yako, uaminifu katika vipawa ulivyopewa navyo kama the gifts of the Holy Spirit, uaminifu katika sifa yako. Unajulikana nani? Unajulikanaje? Yawezekana wewe hata ni minister katika taifa la Kenya. You can use that reputation in the nation of Kenya and all over the world to make sure that the gospel, the kingdom of God is well represented. You can be a king, a president, a deputy president, a deputy governor, a governor. You can be wherever, kitu chochote unakalia. Lakini your reputation, it is a gift from God for you to make sure the kingdom is well represented. The kingdom of heaven is well worked upon. The kingdom of heaven is getting the profit. Failure to that, you will be like this person that is called of one talent. This last person ambaye aliziba na akanyang'anywa, akatupwa nje kwenye giza na kwenye kilio na kusaga meno. Praise the name of the living God. The rewards are evident. In 1 Corinthians chapter 3 verse 10 kuendelea, unaweza soma ukute ya kwamba rewards zitapeanwa wakati mtu kazi yake itapitishwa kwenye moto. Kazi yenye ulifanya katika mwili huu. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Praise God. Also, it talks about being rewarded in this body. When you are in this body, everything that you did in the body. Ukiwa kwenye mwili na mwili huu, ulitenda nini? Acha tuisome huo mstari kwa sababu ni mzuri. 2 Corinthians chapter 5 verse 10. Hebu sikia. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili. Hata sio katika mwili, ni kwa mwili. Your body is one of the things that will cause you to go to hell. Is one of the things that can cause you to go to heaven. How you use it. Praise the name of the Lord. Kile ulichotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Praise the name of the Lord. And in 1 Corinthians chapter 4 verse 5, Biblia inasema ya kwamba basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake. Yes, this time of the dispensation, no judgments, no nothing. Don't hukumu chochote kabla ya wakati wake, hata ajapo Bwana. Tugoje mpaka Bwana atakapokuja. Yes, ambaye atayamulikisha pa kitoshi kikali chenye mwangaza, amulikishe yaliyositirika ya giza. Yenye iko gizani inakufuata ya gizani, haionekani vizuri. Bwana afanye pa ionekana wazi, na kuyadhihirisha mashauri ya moyo, the motives of the heart, the intents of the heart. Mambo yote uliyofanya katika siri, sasa moyoni, ndipo kila mtu atakapoipata sifa yake kwa Mungu. You shall receive praises according to what you have done. If the things that you have done zikimulikwa hivi, imulikwe uonekane vile ilivyo, sifa zako zitakuja kulingana na hivyo hivyo. Sasa kama uliaminika, hiyo muliko hivyo ipatikane, wow, this person has been so faithful. What shall happen? The reward is, well done, good and faithful servant. Get into the joy of your master. Get into the joy of your master. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. And be even a ruler of many cities or many things. Bwana Yesu asifiwe. Faithfulness is very important. 1 Corinthians chapter 4 verse 2. Moreover, it is required in stewards that a man be found faithful. Mtu yeyote ambaye ni mtumishi, Biblia inasema ya kwamba inampasa apatikane kuwa ama aonekane kuwa mwaminifu. Revelation chapter 17 verse 14, the Bible says, And the Lamb overcame those enemies that were set against him. They had set themselves up against him. Siku, of course, ni in those last day, the last hours. Watakapopanga vita wakuje kinyume na yeye. Baada ya amechukua kanisa, tumeondoka hapa duniani, tumeenda. Apange vita kinyume na Bwana. Watakapokuja, the Bible says that he shall overcome them. The Lord of Lords, the King of Kings, shall overcome them. And the Bible there adds the last sentence statement there, verse 14, Revelation 17. And they that are with him, those with the Lamb, as he overcomes his enemies, are called, chosen, and faithful. Faithfulness, the ultimate quality ya wale ambao watakuwa na the Lamb of God akishinda vita. Sijui kama utakuwa hapo, because many are called, few are chosen, but very few are faithful. Are you among us those the fewest? The ultimate quality ya kuingia katika raha ya Bwana, ya kuingia katika ya kusimama na mwana kondoo akiwa King of Kings, ashinde wafalme na falme zote zinapokuja kinyume na yeye. Will you be there? Be faithful. Use your talents, the gifts that God has given you well, in Jesus' name. Praise the name of the Lord. And therefore, ningetamani ya kwamba kama uko hapo, sababu tumefika mwisho, haujaokoka, you need to receive Jesus Christ as your personal savior, so that talanta ambazo anakupatia zitakuwa hata za kuwa na faida siku ya mwisho. Uzifanyishe kazi. Hauwezi zifanyisha kama hujaokoka. Kama hujaokoka, you're already out of the game, but you need to get into the game so that you shall survive even that last minute. Say this after me. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe. Kuanzia leo nimefanya maamuzi, nimeamua nitakufuata na nimekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nitaishi kwako, nikutii na nikupendeze. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. You are saved. Stay firm in the Lord. Read the word of God. Go to a church, Bible-based church, where the truth is preached, and be faithful to the last minute. Kama uko hapo unasema kwamba naomba pastor uniombee ili nifanye kazi ya Mungu kwa uaminifu, na kuombea. Baba, katika jina la Yesu, msaidie mtazamaji wangu ili uaminifu ndani yake, oh God, upatikane katika kazi zote anazozifanya, oh, za ufalme wa mbinguni. Wacha asihesabiwe hasara wala atupwe nje kwa sababu ya kutokuwa na faida. Oh God, let him become a profitable servant, a profitable man, a profitable woman in the house of God. In Jesus' name I pray. God bless you. My name is Pastor Kim Joseph. Namba yangu ya simu iko hapo tu chini kwa screen. Ichukue ipige simu wakati wote. Can may text me also, and God shall bless you. My name is Pastor Kim Joseph from CFF Kibiku, Kibiku karibu na Utawala, pale Mihango Primary School, V-Mall, Skyway, nyuma ya Joey Apartment. God bless you. Meet you next time. Shalom.